Mpe maiki huyu aongee kidogo, dakika 5.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza maajabu ya kwanza ni wewe kufika hapa. Kwa sababu huu ni mwezi wa maajabu. Maajabu ya kwanza ni wewe umefika hapa. Kwa maajabu haya tumshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda ngoja niongee kidogo tu. Nilikuwa nimeandaa neno dogo tu. Nilijuaje? Tuliwasiliana kiroho mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwasiliana kiroho, si eti? Ni kweli. Neno linasema kwamba ukili wa kile unachokiamini. Amina. Tunakikiri kile tunacho, kwa sababu unaweza kusema kwamba unaamini kitu lakini haukikiri. Tukikiamini kitu tukakikiri, ndicho kile kitu ambacho kinaweza kikatupatia vile vitu tunavyovihitaji. Amina. Amina. Mtu anapoamini kwamba nikienda sehemu fulani naweza nikapata uponyaji, kama kuna Mungu kweli, akifika tu anapata uponyaji, hata kabla mtu wa Mungu hajamwekea mkono, ila ni ile imani ya mtu iliyomo ndani yake ndiyo itakayomsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu hamwangalii mtu kwa muonekano wa nje kama watu ambavyo huwa wanawajaji watu wenzao. Mungu anaangalia kitu kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kutumika, Mungu ndiye. Mungu anapenda mtu anayetaka kutumika. Wanadamu huwa tunajaji watu kwa kuangalia muonekano wa nje. Tunaangalia amevaaje, elimu yake na vitu vingine. Lakini Mungu anaangalia nia iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maajabu ya Bwana hayaendi kwa kila mtu, yanaenda kwa yule ambaye anakubali kuyapokea maajabu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niwaambie kidogo, huu ni mwezi wa maajabu, lakini sio wote watakayopokea, ila ni wale ambao wanakubali kuyapokea maajabu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba shida inakuja ni watu tunapenda sana kumlaumu Mungu. Tunapenda kumlaumu Mungu na kumlalamikia kwa kile kidogo ambacho tukifeli tu kidogo, lawama zote tunapeleka kwa Mungu. Tunasahau kuwa Mungu kuna wakati alituinua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape mfano kidogo. Kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Israeli. Mungu alimtumia Musa kwenda kuokoa kutoka Misri. Sasa walipofika pale kwenye bahari ya Shamu, lawama zikaanza. We Musa wewe, kwa umeona kule makaburi hayatoshi, umeona uje utulie ukweti. We Musa wewe. Hapo watu huwa tunapenda kulaumu. Watu wakaanza, tulijua tu. Tulijua tu lazima tuje tufe huku. Alafu baada ya njia kuonekana akasema, wewe mimi nilijua tu Musa lazima angeweza. Watu ndio tupo hivyo. Hao hao tena wakageuka wakasema, mimi nilijua tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu ukamtegemea yeye na ukajitoa kwake kweli kweli, lazima akuinue. Lakini ukimwamini kwa mashaka hautaweza chochote. Ila ukimwamini yeye ukamtegemea kwa asilimia zote, lazima akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwamba yeye anamtegemea Bwana. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Je, leo hii kuna matatizo ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lolote lile kwa Mungu ni sawa na hakuna kitu chochote, ila inategemea na wewe unamwaminije Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka kumsaidia kila mtu, ila anaangalia utayari wake.
Je, uko tayari kupata msaada wake? Uko tayari kupata msaada wa Bwana? Uko tayari Bwana akuonekanie? Kama uko tayari mpigie Mungu kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu alikutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Alikuwa haoni. Akamwambia, wataka nini? Akasema, nataka kuona. Basi akaona. Maanake Mungu anataka wewe umkubali. Kukusaidia anataka, ila wewe utayari wako. Watu, tatizo ni kwamba mimi Bwana nilishuhudia mwenyewe. Unasikia? Mtu wa Mungu. Nilishuhudia kuna mama huko mtaani kwetu alianguka mapepo, umeona? Akaja mtu mmoja akasema tatizo lao hawa walokole wanataka ukiokoka, yani ukienda ukaponywa ubaki pale pale. Nikagundua kwamba watu hawampati Mungu, ila wanaenda ili matatizo yao yaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ila leo hii inatakiwa wewe umkubali Mungu ili yeye akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaangalia utayari wako. Unakubali kutumika naye. Ukikubali kutumika naye ndipo yeye anapoyashusha maajabu yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimalizie kwa kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mzazi wetu wa kweli kabisa ni Bwana. Tukimtii yeye tutayapata maagizo yake, ndipo tutakapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana anaangalia kitu kilichoko ndani yako. Na niwaambie kitu, imani ya kweli huwa haifi, ila imani ya kuigiza ni ya muda mfupi sana. Amina. Ila kama una kitu kweli ndani yako, Mungu ndicho kile anachokitaka. Anataka kitu ndani yako ili akuinue. Anataka ukubali. Yeye shida yake ni ukubali ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu ni wa maajabu, lakini sio wote watakaoyapata, ni wale watakaokubali kutumika na Bwana. Ni wangapi wanakubali kutumika na Bwana?